Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi hiki ndo nilichokuwa nakisubiria.
Okay.
KAJALA
Je, hata amefurahia mtoto wake kufanyiwa mpaka na kuimbiwa na wimbo?
sapoti
Je, mama ameridhia? Nafsi yake inasemaje? Watu walikuwa wanasubiri, wa Baizo walikuwa ni wengi na mimi ni miongoni. Mama kweli atafurahia mtoto wake au naye atasikiza ile maneno ya watu kwamba ukishaimbiwa tu na msanii na huyo ni mpenzi wako, ujue amekuacha. Kalema Story anasema kwamba mwanaume anayekupenda hawezi kukuweka public kama hivyo alivyowekwa Paula, mpaka ni kwenye mavideo, kwenye maninini, anapata faida, pesa inakuwa ni ya mwanaume huyu, anakuwa anatafuta yako pesa. Akisha, kwa sababu anasema kwamba ukishamposti, akishaposti kwamba ngoma na video vixen mle ni Paula ambaye ni mpenzi wake, watu wataiangalia zaidi ili waweze kupata pesa. Kwa hiyo kwambia huyu hakupendi, anakutumia kwa ajili ya biashara. Ipo siku utakuja kutukumbuka. Hao ni watu wa Instagram wa midata na kusema kwamba Rayvanny hamaanishi chochote kwa Paula, ila tu yupo kwa ajili ya kupata pesa. Lakini sasa pesa sisi wanakula wote.
yeah,
Hizo pesa anazopata, huenda hiyo wimbo ni kwa ajili pesa zote zitakazoingia kwenye wimbo itakuwa ni ya kwako.
kwa ajili ya Paula na familia yake.
Hii pesa itakuwa ni ya kwako. Yaani watu usiwaze kabisa. Kwa sababu hata mimi naamini kwanza kamlipa pesa na kama video vixen au ni bure.
Pesa lazima pesa. Si hata Diamond anasema kati ya video vixen wote ambao ishagawahi kuwalipa hela kubwa ni Zari.
Lazima pesa. Zari the Boss Lady.
Hapo ndo utashangaa sasa.
Mtu mpenzi wako lakini bado anakuomba pesa ndefu.
Kubwa.
Milioni 50. Hana hata huruma. Huyu ni mpenzi wangu.
Namna gani? Mimi nakuacha hapo hapo mwanangu.
Mimi tunaachana. Mimi tunasema namna gani? Itakuwa wewe kwamba sasa itakuwa mimi unatafuta video vixen ya tupunguze budget. Mimi takuja kwenye video, tutakuwa mimi sina muonekano. Unafaa kabisa, basi itakuwa ni bure. Sasa wewe mtu video kabisa ya nyumbani pesa na alafu nakupaga na hela ya matumizi bado tena nipiga na begi la kutosha. Namna gani hapo? Kwa hiyo Paula hapa kama naye ameomba pesa ndefu, amemkosea Rayvanny. Rayvanny inaweza ni sababu ya mojawapo kuja kukuacha. Akasema hapana, uliniomba hela nyingi sana.
KAJALA bwana ameweza kuposti hapa kipande cha wimbo huu wa Rayvanny akiwa na Paula ndani.
Sawa sawa.
Ameweza kuposti kipande bila kushtuka, bila aibu, bila nini.
Namuona kama vile Mange Kimambi anakuja kuliongelea hili swala baadaye.
Ameposti.
Ila wapigwe shoti wafe.
Alafu na kile kipande wanasema wenye wivu ila,
Cha Mama Dangote. Wasijinyonge, wapigwe shoti wafe.
alafu akaja akasema kwamba brand new video wanaweweseke is out now, link on my son's bio Rayvanny.
Ni hatari sana. Mama ameshazaa kijana likubwa na ana enjoy kabisa. Kwamba sasa ngoma sasa hivi ipo kwenye bao ya kijana wangu, nendeni mkacheki mwingie mpaka YouTube.
P-Funk anasikitika sana.
Huko anasema namna gani hivi kweli imefikia hatua mmepata ujasiri, mwanangu anashikwa shikwa kwenye video alafu mama naona support. Unajua kuna vitu vingine tunataka tujiulize. Wewe kama mtangazaji mtoto wako anashikwa shikwa alafu mama naye ana support, unahisi kama vile kuna nini hapo? Na mshikaji wangu ana base fan alafu unajua boy in town kitambo sana. Kwa hiyo mshikaji wangu anamuelewa sana. Usiniulize kuhusiana swala kushikwa mwanangu kwenye hiyo video. Niulize masuala ya kazi zangu na msanii wangu Rapcha. La sivyo tutafikishana mbali. Lakini ndio hivyo, Rayvanny kashatoa ngoma na anamwimbia mtoto wako na anamshika. Na wewe maana yake ukichukia
Rayvanny atasema akinipenda mamkwe inatosha.
na mzee akichukia utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweweseka kama walioimbiwa. Kwa hiyo inabidi utulie. Wana wewe na utabidi upigwe shoti. Mzee na kwa hiyo ukimchukia Rayvanny maana yake ni miongoni mwa watu ambao wanaweweseka na penzi lao, wanaweweseka hao. Kwa hiyo utakuwa ni miongoni mwa watu watakiwa kujinyonga ila upigwe shoti.
Babake yule mwanangu kwa na yeye kwa na heshima naye.
Si ndio sasa Rayvanny katuambia wanaweweseka hao na penzi lao, wanani sisi? Mtu yote ambaye anaona wivu, anakuwa anaweweseka, anakuambia upigwe shoti. Nani sasa? Mimi sichukii penzi lao, mimi nafurahia tu. Yeyote atakaye kuja kuliongelea kwa mabaya, wakina Kalema Story washaanza upigwe shoti. Ukisema kaamka kesho unaweza kusikia matatizo, mtu ameshapigwa shoti huku kwa sababu ni maombi ya Rayvanny na mpenzi wake.
Au hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo mama mkwe. Oh, mama mkwe. Alikuwa kwamba mama mkwe anasupport mkwe na mwanae. Du, raha kwali yani. Anasema wataweweseka sana wengine. Kwa sababu kwamba kama kachoka kuimba tuambie.
Pumbavu zake huyo.
Rayvanny. Hizi unajua ni nyimbo zinakuwa ni kama vile bonus hizi. Yaani hizi ni nyimbo ambazo anaingia studio anaimba tu kama vile Diamond alivyosema ile ngoma yake ya Naanzaje. Ilikuwa ni bonus tu kwa mashabiki zake, na sio kwamba amekamia show kwamba hii ngoma nataka nitoe iende mjini. Kwa sababu hata hajaifanyia promotion yote kwamba kuna ngoma inatoka, ametoa tu kama surprise nini vitu kama hivyo. Mambo yamejipa, mambo yamejibu.
Kwa sababu kwamba Fima ni hata Fima pia aliimbiwa, we ngoja kiama cha mwanao kipo njiani, mama jiandae.
Atalia kama nini? Machozi kwenda na maji.
Tunakuwa namtishia mpaka wengine kwamba Kajala jiandae kulea mjukuu asiyekuwa na baba.
Ambao sina, lazima Rayvanny aweza akamzalisha afa akashindwa kumhudumia hata kama ikitokea. Lakini mimi naamini kabisa hawa washikaji Rayvanny na Paula wanaishi kwa tahadhari sana, kwa sababu yale maneno wanasema kwamba hata fulani alifanywa hivi lakini akaachwa, ndio anakuwa anaogopesha yasije kuwa ya kweli.
Yasije kuwa ya ukweli.
Kwa anakuwa anaishi kwa tahadhari, sema sasa mbona wanakuwa wanasema kwamba ulimwimbiaga Fema afu ukamwacha, afu na mimi naweza kufanya hivyo. Au nasikia pia Harmonize alimwimbia Sara, akamwimbia Wolper, lakini wote waliachana. Diamond pia aliwaimbia na kuwaimbia, wakaimbaga kina Tanasha na wanaona ge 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 ge, lakini pia wakaachana. Kwa hiyo wakiimbiwa kina Wema, wakaimbiwa kina Zara, wengi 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 wengi, lakini mwisho wa siku mahusiano waga yanakata.
Wakiambiwa kina Wema.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wanasema kwamba huu ndio mwisho wa mahusiano wa Rayvanny na Paula. Tunawapa tu miezi miwili mbele, kwa sababu tukishaimbiwa tu ni kama vile mkosi fulani hivi, unaenda kuachika.
Wewe sasa kwamba jamani natafuta mama mkwe wa design hii nitafurahi sana.
Ambaye ana support, anaunga mkono kila kitu, hana noma, hana nongwa na mtu, fresh tu.
Kwa sababu kwamba hiyo anasema kwamba hiyo nyimbo si mungerushiana tu WhatsApp. Kwamba hiyo nyimbo si mungerushiana WhatsApp. Huyo hapo mwingine anasema kwamba wazazi wa kidijitali anasema unamwangalia mwanao hata bila wasiwasi. Inaniuma sana.
Sasa utafanyeje? Hamna namna. Kwa mfano hata tuchukulie hata Sonia ni msanii, alafu naamini hapo kwenye usanii wake anaweza akachukua hata wale wanaume wanatoka nani? King Video, Video King.
Video King.
Akamchukua hata Limwambo alikuwa anamshikashika. Mama anaangalia tu video ya mtoto wangu anavyoshikwa nini fresh. Ni kazi ile, kwa sababu sio kwamba eti anafanya hivyo ndo uhalisia. Labda tu Rayvanny hapa na Rayvanny na Paula kwa sababu wenyewe ni wapenzi. Hata wanaofanya hivyo lazima wanakuwa wanamaanisha.
Mwingine sasa kwamba anasema ila jamani tuacheni chuki jamani, hawa watu wamependezana sana. Kwa sababu kwamba hadi mama mkwe anasapoti, sisi ni wakina nani tuwe wabishi? Ila Kajala akamtafutia mtoto wake umaarufu, naona ndo malezi tosha kabisa. Mungu tulindie vizazi vyetu huko mbeleni nisije kuwa kama Paula.
Usije kuwa kama Paula. Amin.